Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea kueleza neema miongoni mwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuhisabu neema kama hizo alitaja kwamba miongoni mwa neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutufanyia nyumba ambazo kwamba zina utulivu. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba nyumba zetu, miongoni mwa nyumba zetu zikawa tutapata utulivu na makao. Tukaeleza katika kipindi chetu kilichotangulia kwamba wakazi wa nyumba hiyo yenye utulivu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaita pia na kueleza kwamba amewapa utulivu, akituambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyumba ni maskan yenye utulivu, kisha wanaoishi ndani ya nyumba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wawe na utulivu kwa sababu wako ndani ya nyumba ya utulivu, na wao pia Mola amejalia kati yao utulivu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapa rahma, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapa mawadda, yani mapenzi na utulivu na huruma. Ikawa bila shaka twaweza tukasema kwamba yani hii ndio misingi ya nyumba ya Muislamu alivyoitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza kujiuliza, kwani nyumba isiyokuwa ya Kiislamu haitakuwa na muwasafat kama hizi, haitakuwa na sifa kama hizi, haitakuwa na utulivu, haitakuwa na au kitu gani kilichofanya nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu iwe ni nyumba ya utulivu na wanaoishi wakawa ni watu wenye utulivu? Na unapotizama katika jamii na katika society, unaweza ukasema si kila nyumba ambayo ina utulivu. Hata hizo pia zingine nyumba za Waislamu pia kuna nyumba zingine hazina utulivu. Sasa ukituambia au mwenye kuzungumza anapozungumza akisema kwamba Mwenyezi Mungu ametufanyia nyumba zenye utulivu na wanaoishi ndani ya nyumba wakawa ni wenye utulivu, mbona tunaona baadhi ya nyumba hazina utulivu, hata hizo pia zingine za Kiislamu? Hapa kwanza tutakiwa tufahamu kwamba tunapozungumzia nyumba yenye utulivu na watu wenye utulivu na famili yenye utulivu, ni famili ambayo wamefuata nidhamu ambayo itawaletea utulivu. Mola ametuambia liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiria na watu wenye kutambua utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na huruma aloiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kukutana kwao na kutengeneza kwao na kuunda kwao nyumba yao, wameiunda katika msingi wa halali na msingi wa utulivu na msingi wa mawadda, msingi wa rahma, msingi wa mapenzi. Ndio maana nyumba ikawa na utulivu. Nyumba ina utulivu na wanaokaa wana utulivu ikiwa watafuata kanuni ya kuleta utulivu ndani ya nyumba alivyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunapotizama, unaposema ama tunaposema, kwani nyumba ya Muislamu tu ndio yenye utulivu? Nyumba ya asiyekuwa Muislamu au nyumba isiyokuwa ya Kiislamu haina utulivu? Utulivu hausababishwi na pesa, wala utulivu wa nyumba hausababishwi na mapambo mazuri ya nyumba, wala utulivu wa nyumba hausababishwi na makochi mazuri na majlis mazuri na viti vizuri na mapambo mazuri na ujenzi mzuri wa nyumba. Utulivu hauletwi na ashkal, yani hauletwi na sampuli ya jengo au sampuli ya mapambo au sampuli ya vitu ghali ulivyoviweka ndani ya nyumba. Hivyo havileti utulivu. Kinacholeta utulivu ni kitu ambacho kwamba hakipatikani isipokuwa katika nyumba ya Kiislamu. Tukisema hivyo tunamaanisha kwamba wale ambao wamesifiwa kuwa wana utulivu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma au litaskunu ilaiha, ni wale ambao kwanza wamesifika na sifa ya iman, kumaanisha kwamba utulivu huu umeletwa na iman, na utulivu huu umeletwa na ile aqida Na ile imani na ile itikadi ya wanaoishi ndani ya nyumba kama hiyo. Unapotizama, na ndio mfano bora tunaofaa kusoma na kuiga, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi katika maisha ya furaha, wake zake waliishi katika maisha ya furaha, masahaba waliishi katika maisha ya furaha. Ukitizama ni kwamba kilichowafanya waishi kwenye furaha si kwa sababu ya utajiri, wala si kwa sababu ya mapambo mazuri, wala si kwa sababu ya majumba mazuri, bali kilichowafanya waishi katika hali ya utulivu ndani ya majumba yao ambayo ilikuwa ni majumba ya udongo yaliyowekwa juu na kufinikwa na sakafu ya manyasi ama ya mitende. Utaona kwamba kilichowapatia utulivu ilikuwa ni kitu kingine tofauti, wala sio uzuri wa nyumba, wala sio mapambo mazuri ya nyumba, wala sio viti vizuri, wala sio yani athath au mapambo yenye thamani iliyowekwa ndani ya nyumba. Nyumba ya Muislamu imesifika kuwa ni nyumba ambayo ina utulivu kwa sababu kwanza ni nyumba ambayo ina imani ndani yake, ni nyumba ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni nyumba ambayo yani tofauti ya kwamba mtu anaweza kuwa na nyumba mzuri na ni Muislamu na anatekeleza Uislamu, akawa na furaha ndani ya jumba lake la kitajiri na jumba lake zuri ambalo Mwenyezi Mungu amemneemesha, na ikawa ni moja katika neema za Mola kwa mja, na akawa ni mwenye kushukuru neema kama hiyo. Wala in shakartum la azidannakum, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haijamaanisha kwamba sisi tusitafute nyumba mzuri au tusijenge nyumba mzuri au tusitengeneze nyumba yenye mapambo mazuri, bali tunachozungumzia ni kwamba msingi au kinachotizamwa katika mtizamo wa Kiuislamu ni kwamba mtu anaweza kuwa na mali na mtu anaweza kuwa na utajiri, akawa na nyumba mzuri, akawa na mapambo mazuri kwa nyumba. Hizi hazijawa ni haramu, bali ni miongoni mwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuzungumzia akituambia kwamba Mwenyezi Mungu yuwafurahia kuona neema alomneemesha mja wake, kuona ile athari ya neema kwa mja wake. Yani unaponeemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa neema hiyo uitumie kwa njia mzuri, yani ya kumridhisha Mola. Mwenyezi Mungu anafurahia kwamba mja wake alioneemeshwa ametumia neema hiyo katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeweza ukiwa umeneemeshwa kwa nyumba, kwa neema ya kupewa mali, neema ya kupewa utajiri, neema ya kupewa utulivu, neema ya kupewa nyumba mzuri, unatakiwa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale Muislamu anapokuwa na nyumba kama hiyo akawa anamshukuru Mola. Mwingine ambaye hajawa na utajiri namna hiyo wala hajawa na nyumba mzuri, akawa yuaishi ndani ya nyumba labda ndio sitting room ni hiyo hiyo, room ya kulala ni hiyo hiyo, kila kitu ni hicho hicho, lakini akawa ana ile qanaa, ana ile kutosheka na ana utulivu ndani ya nyumba pamoja na hali. Na hii ndivyo ilivyokuwa hali ya majumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyumba ya Mtume na nyumba ya Nana Khadija ilikuwa ni nyumba ambayo mlango ni mmoja, sehemu ya kulala ni hapo hapo, sehemu ya kupumzika ni hapo hapo, nyumba ya tub, nyumba ya udongo ambayo imefinikwa juu na matawi ya mitende. Utaona lakini alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Said, alikuwa na furaha katika nyumba yake. Nana Khadija alikuwa na furaha ndani ya nyumba yake, kwa sababu furaha hailetwi na mapambo ya nyumba, bali furaha inaletwa na iman, furaha inaletwa na utulivu, furaha inaletwa au utulivu unaletwa na ile itikadi ya Kiislamu ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo maana au ndipo nyumba zikafaulu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia kutupigia mfano wa yule mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na yule mwingine ambaye amejenga nyumba yake kwa maasia na kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, akituambia afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Ikizungumziwa nyumba kwa jumla ni kwamba Mwenyezi Mungu anatupigia mfano kwamba haiwezi kufananishwa nyumba ya mtu aliyejenga nyumba yake kwa uchamungu, nyumba ya taa, nyumba ya ibada, nyumba ya uchamungu, Haiwezi kufananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwa maasia, nyumba yake kwa haramu, nyumba yake kwa kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine mwenye kujenga nyumba kwa maasia ya Mola ni kama mtu aliyejenga nyumba kwenye ukingo wa shimo la moto, akawa ni mwenye kuporomoka yeye na jumba lake wakawa ni wenye kuanguka kwenye shimo la moto, na ndio kesho wataingia motoni, kwa sababu hao ni dhalimina kwa kudhulumu nafsi zao kwa kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo Muislamu anatakiwa jengo lake la maisha yake na famili yake, na anapotengeneza famili, na tunapozungumzia nyumba hatuzungumzii jengo peke yake, bali tunazungumzia nyumba na kilichokusanywa na nyumba, ikiwa ni famili, ikiwa ni mapambo, ikiwa ni yote ulioyaweka ndani ya nyumba. Na hatukusema kwamba sisi tutazungumzia famili ya Kiislamu, kwa sababu tukisema famili peke yake itakuwa sisi hatuzungumzii namna ya nyumba ya Kiislamu inavyotakiwa kuwa. Tutakuwa tunazungumzia walioko ndani ya nyumba peke yao. Kwa ajili hiyo sisi tumeita kipindi chetu Nyumba ya Kiislamu, ikimaanisha kuanzia jengo likajengwa jengo la halali na mapambo ya halali na vitu vilivyowekwa vote ni vya halali na nidhamu ya halali, na kinachofanyika ndani ya nyumba ni cha halali, na wanaoishi ndani ya nyumba wanaishi kwa furaha na wanaishi kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala tutazidi kusonga mbele na kufahamisha mukawinat na yale yanayotakiwa yawemo ndani ya nyumba ya Muislamu au nyumba ya Kiislamu yatakiwa iwe namna gani. Insha Allahu Ta'ala tutazungumza zaidi katika kipindi kitakachofuata. Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.